Hallelujah. God is good all the time. I will bother you a little bit. I will bother you again. Nitawasumbua kidogo. Nitawasumbua kidogo. Ninajua kama baridi iko. I know it's cold. It's a little bit of cold. But we have to greet each other. We have to tusalimiane hako. Tutasimama usalimie watu wawili watatu, waambie you are welcome. Just greet two people to three. Tell them you are welcome, you are welcome, you are welcome. Welcome again. You are welcome again, Brother Craig. Yes. Hallelujah. As I wrote in the group, it was on Friday. Kama kisi nilivyoandika mu group yetu Friday, niliwaambia leo tuko na mgeni. Amen. Niliwaambia tuko na mgeni leo, we have a special guest, special visitor. Tuko na mgeni leo. Niwaambia mgeni huyu wetu anaongea Swahili. Mnamwona kisi ni mzungu lakini anaongea Swahili. Amen. Amen. Ya, ni mtu mwenye anatupenda sana. Huwa ni mtu mwenye yuko busy sana. Kila wakati yuko Dar es Salaam, Amerika, Dar es Salaam, lakini ameona leo ya kwamba aliposikia leo kuna kanisa ya Kiswahili hapa Springfield, na akasema hapana, ni lazima na mimi nitembelee ile kanisa. Ametupenda kwa moyo wake wote. Na ndio maana tukasema kwamba leo tumpatie muda mwingi. Let's give him enough time to preach. Amen. Ndio maana before we welcome Brother Craig, I'm gonna bother you to stand on your feet. Mtasimama kwenye miguu, tutasimama kwenye miguu yetu. Tutasimama sie wote kanisa nzima. Tutasimama kwenye miguu yetu. Kabla sijamkaribisha na kisi tunasimama, nitajipresente kwenyeko. I will present myself to him. I am Pastor John. I have one wife. We are legally married. We have three kids. The first one is Adonai. The second one is Melchizedek. The third one is Hosanna. Yes. And we are almost 13 years. Beautiful and the happiness marriage couple with 13 years we are enjoying our marriage. So my wife, her name is Judith. I think she's here. Judith is. I think she's outside with the kid. Wow, she's there. Amen. Amen. Tutamkaribisha mbele. Wakati tunapomkaribisha mchungaji wetu wa kutupatia neno, tutapiga mikono kwa nguvu sana. Amen. We welcome you, Pastor. You are welcome. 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 You are welcome.
Amina. Amina. Bwana asifiwe wapendwa. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. Leo ni siku njema. Kwa kweli mchungaji, tunakushukuru, tunasema asante kwa nafasi hii kuabudu pamoja nanyi, mimi na mke wangu. Na huyu ni mke wangu, naomba asimame. Simama. Huyu kwa Kiingereza anaitwa Dana, kwa Kiswahili anaitwa Mama Neti. Sawa sawa. Neti na mdogo wake wote wawili walizaliwa Nairobi, na sisi tumekaa Afrika kwa miaka mingi sana. Ulisema una miaka 13? Sisi tuna 40. Mimi na huyu mama.
Miaka 40 sasa. Mungu ni mwema, sivyo? Amen. Amen. Pia ningependa kusema asante Baba Spaini, Mzee Spaini, tunakushukuru sana kwa kutuambia kuhusu kanisa hili la Kiswahili hapa Springfield. Kwa kweli tunashukuru. Labda tutaweza kufika na kuabudu pamoja nanyi mara kwa mara.
Amen.
Asante mchungaji.
Karibu sana.
Amina. Amen. Nataka tusimame na nikisoma Biblia naomba tusome Petro wa pili sura ya 3 na tutasoma mistari miwili, mstari wa 8 na wa 9. Tuko pamoja?
Yes.
Haya, tusome. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili, kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Amen.
Neno la Bwana.
Amen.
Anaomba ukae. Baba, katika jina lako tunakuomba, fungua masikio yetu, fungua mioyo yetu. Tunakuomba Roho Mtakatifu utusaidie kusikia, kuelewa na kutenda. Asante kwa sababu wewe Mungu ni mwaminifu. Amen.
Amen.
Unajua siku hizi kuna ahadi nyingi sana, si ndio? Kila mtu ana ahadi yake. Nyinyi binti, unajua mvulana anakuja kwako, ana ahadi zake, si ndio? Chunga. Kila mwanasiasa ana nini? Ana ahadi zake. Hivi karibuni tumezisikia mpaka tumechoka, si ndio? Ahadi, ahadi, ahadi. Tafanya hivi, tufanya ile, tutaona. Ukiangalia TV, matangazo yana nini? Ahadi. Ukinunua hii utakuwa vile. Ahadi ni nyingi sana. Lakini Mungu pia ametupa ahadi yake, si ndio? Na Mungu mwenyewe ni mwaminifu. Kwa hivyo tunaweza kuamini ahadi zake zote, hasa ahadi hii. Alitupa ahadi hii na ni ahadi kuu nafikiri. Ukiangalia katika ahadi zilizoko katika Biblia, ahadi hii ni ahadi yetu. Tunasema ni tumaini kuu la kanisa letu. Mungu ataitimiza ahadi yake. Ni kweli. Mungu anafanya vitu viwili. Anataka kuitimiza ahadi yake, lakini pia anasubiri, anangoja, na ana sababu yake, na tutaelewa sababu yake. Yeye anataka watu wote waje kwake. Anataka kila mtu asipotee, bali aje kwenye nini? Kama Biblia inasema, kwenye kutoba, si ndio? Anatusubiri. Anataka kuwa pamoja na watu wake, kanisa lake, bibi harusi. Yeye ni bwana harusi, anasubiri Bibi yake, bibi harusi wawe pamoja, lakini anangoja kwa sababu uvumilivu wake ni wa ajabu.
Amen. Amen.
Anatuvumilia. Sasa nataka tujifunze vitu vitatu jioni ya leo.
Amen.
Kwanza, ahadi yake. Ahadi yake ni ya uhakika. Pili, nataka tuelewe uvumilivu wake, yani subira yake ama saburi. Kwa nini anatusubiri? Kwa nini yeye ni mvumilivu? Halafu nguvu yake. Akisema anataka watu wote wafike kwenye nafasi ya kutubu, ina maana ya kwamba ana nguvu ya kufanyaje? Ya kuondoa dhambi zao.
Amen.
Si ndio? Haya. Kwanza, Mungu ataitimiza ahadi yake. Ahadi yake ni ya uhakika. Ametuahidi kwamba siku moja Bwana Yesu atashuka kutoka mbinguni. Tutanyakuliwa. Tunaelewa hiyo? Jamani, tunaelewa. Vijana mnaelewa? Siku moja unajua Bwana Yesu atakuja, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu. Na kama umeokoka basi utanyakuliwa. Fumba na kufumbua, yani nukta, sekundi moja tu tutakuwa tumetoweka. Ni ahadi ya Bwana na sio mchezo jamani. Akiahidi atatimiza. Ni ukweli. Tunakaa katika wakati, na wakati wowote yeye Bwana Yesu anaweza akarudi mara moja tu, si ndio? Labda itakuwa leo na itakuwa hivi, Bwana Yesu atashuka kutoka mbinguni, na sisi tulio hai, tuliosalia, Biblia inasema tuliosalia, yani sisi ambao tumeokoka. Yani kuokoka sio kumjua Bwana Yesu tu kiakili. Nisikilize wapendwa, wengi wanamfahamu kiakili, wengi wanaweza kuimba, wanaweza kucheza, tena wengine wanaweza kuomba kidogo, lakini kumjua kiroho, kujua hakika kwamba yeye amewasamehe, wanatembea katika haki zake, wamesafishwa dhambi zao, wanaishi maisha ya utakatifu kwa uwezo wao wote, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hawa ndio wale ambao watanyakuliwa. Wengine watashangaa, hey, ndugu yangu yuko wapi? Mama yuko wapi? Biblia inatuambia tu, wengine watakuwa wamelala usingizi, mmoja atanyakuliwa, mwingine ataachwa. Jamani, huu ni ukweli, sio mthali, sio mchezo, ni ukweli wa Biblia. Ni ahadi ya Bwana. Yesu atarudi. Haleluya! Na ni tumaini letu, tumaini ya kuwa na Bwana Mungu wetu kwa maisha, kwa milele na milele. Haleluya! Si ni kitu njema? Si ni kitu kizuri? Ni tumaini kuu la kanisa, tumaini la kuwa na Bwana.
Tunaweza kuwa na uhakika ataitimiza ahadi yake kwa sababu yeye ni Mungu, yeye sio mwanadamu. Mungu hawezi kusema uongo. Mwanadamu anaweza, Mungu hawezi. Na amesema katika Biblia, katika neno lake. Kwa hivyo ni sharti, ni lazima tuiamini. Nilipokuwa kijana tuliishi Kisumu. Wakati ule mzee Spene aliishi Nairobi, tuliishi Kisumu sisi. Wazazi wangu waliishi pale, lakini nilisoma mahali ambapo panaitwa Kijabe, Kijabe Kenya. Kuna mtu ambaye ametoka Kenya hapa? Kuna Mkenya? Wakenya wako wapi jamani? Wakenya labda natumaini wamesali tayari. Sasa nilikwenda shuleni pale, wazazi walikuwa wananipeleka, wananiacha, ninasoma kwa miezi mitatu, halafu wanarudi wananichukua nyumbani. Sasa kuenda nyumbani nilipenda sana. Sikupenda sana kwenda shule, lakini kurudi nyumbani nilipenda. Sasa nilikuwa pale shuleni, wakati ule muhula ulikuwa umemalizika, tunakwenda nyumbani, na kama kawaida mzee wangu alikuwa na Peugeot 504. Unakumbuka zile magari yale ya zamani? Alikuwa na gari na ilikuwa na honi yake. Sasa alipopiga honi ilikuwa inafanya. Nilijua nikisikia honi hiyo inakuja, najua ehe, mzee wangu anakuja. Anakuja kunichukua, si ndio? Sasa wakati ule, mwisho wa mhula ule, tulikuwa wote tumetoka nje, tuna mizigo yetu, tunawasubiri wazazi wetu. Mzazi hadi mzazi anakuja, anachukua kila mtu. Mimi nilikuwa nimekaa tu. Mzee amechelewa nini? Amenisahau nini? Sasa huyu ambaye alikuwa mkuu wa dorm yetu alitoka, alikaa nami. Huyu bwana akaniuliza akasema, wewe umeogopa? Unafikiri mzee wako amekusahau? Nikasema nataka nimuone, lakini sijaogopa kwa sababu namfahamu. Namjua baba yangu hawezi kunisahau. Hawezi. Subiri tu, atakuja baadaye kidogo tu atakuja. Tulikaa kidogo tu, mimi mwisho. Wote walikuwa wameondoka, mimi nimekaa kwenye mzigo wangu hapa peke yangu. Halafu nilisikia gari lile, nikajua ehe, sasa baba anakuja, si ndio? Inawezekana wewe umechoka. Unajua maisha hii inatuchosha. Mara nyingine ni kazi ngumu kuishi tu. Lakini wewe subiri tu, kaa kwenye mzigo wako. Baba anakuja. Haleluya. Ni tumaini yetu. Siku moja utasikia sijui tarumbeta wa Bwana, malaika, sielewi itakuwaje, lakini tutajua na tutanyakuliwa. Na kama umeokoka utakwenda. Ehe. Hapo shida zote zimeisha. Huzuni yote imeisha. Haleluya. Na tutakuwa na Bwana. Bwana Yesu tutakuwa naye milele na milele. Si ni tumaini? Wengine wanasema lakini amechelewa. Unafikiri atakuja kweli? Tuna mashaka. Tunasema unajua alitoa ahadi yake lakini amechelewa. Na miaka hii yote elfu imepita. Elfu nyingine imeshapita. Na sisi Kanisa lake, bibi harusi yake, bado tupo hapa ulimwenguni kwenye shida. Ikoje? Kwa nini? Kwa nini anasubiri? Sasa anasubiri kwa sababu ana uvumilivu nasi. Ana uvumilivu, anasubira kwa sababu anataka kila mtu aokoke. Anataka kila kabila, kila lugha wapate kumjua Bwana Yesu. Na yeye anataka kuwa nanyi, anakupenda. Anakupenda kiasi ambacho alikufia msalabani. Jamani, si ni upendo mkuu? Anakupenda. Hata hivyo anasubiri. Anasubiri kwa sababu anataka wote wapate kumjua. Nilikuambia kwamba huyu dada hapa nilimwoa miaka 40 sasa na moja iliyopita. Tulikuwa Tennessee, ametoka Tennessee huyu, Mississippi, lakini tulikuwa Tennessee, Memphis. First Assembly of God, Memphis, Tennessee. Tulikuwa hapo. Mimi nilikuwa nimevaa, jamani. Nilikuwa nimevaa suti na siku zile nilikuwa nina nywele, nilikuwa fit. Nilikuwa nimesimama pale na mabesti, nilikuwa ninaangalia mlangoni kule nyuma. Nilijua atatokea pale. Nilikuwa ninamsubiri. Nilikuwa nimemchumbia, nampenda, nataka niwe naye. Na ghafla nilisikia music ilianza na niliona mlango ule ulifunguka. Nikaona malaika. Jamani, alisimama pale na gauni yake. Alikuwa amesimama karibu na mzee wake. Nilimwona. Magoti yalikuwa yameishia nguvu. Nikaona moyo ulianza kudunda. Si mnaelewa, si ndio? Mnakumbuka? Kama umeoa unakumbuka siku ile. Wewe mvulana unakumbuka? Wewe bwana. Afadhali usisahau siku ile. Ken, unakumbuka bwana? Ndio, hata mzee Spain anakumbuka, Mama Joy. Yaani ni siku ya ajabu. Nilimpenda huyu dada. Nilitaka niwe naye. Na kama mimi kama binadamu mtu tu, kama mimi naweza kumpenda mtu jinsi hivyo, je, unafikirije Mungu wetu anakupendaje? Anaweza akakupenda kiasi gani? Anataka awe nawe, wewe ni bibi harusi yake. Anataka kukaa na wewe milele na milele, lakini anasubiri, anangoja, kwa sababu bado kuna watu ambao hawajaelewa Yesu ni nani. Subira yake, uvumilivu wake ni wa ajabu. Lakini pia nakuambia ndugu yangu mpendwa, sisi wengine tunaelewa, lakini tunauchezea kidogo uvumilivu wake. Tunaweza tukauchezea tu. Tunaweza tukafikiria, mimi unajua amengoja mpaka saa hizi, miaka hii yote.
Miaka elfu hizi zote. Sasa mimi labda naweza nikaishi tu kama ninavyotaka. Wewe unachezea kitu ambacho ni hatari sana. Tunahitaji kuishi katika upendo wa Bwana. Tunahitaji kuishi katika kujua kwamba ni siku zote, ni wakati wote, yani ni nukta tu. Hatuwezi kujua. Labda hatutatoka mahali hapa. Hatuwezi kujua. Vijana nisikilize. Huu ni ukweli. Na kila ukiamka asubuhi, tafakari, ujiulize, je, ni leo Yesu anaweza karudi? Ni leo? Na kama ni leo, niishije? Nikiamua nifanyaje kuhakikisha kwamba ninaishi katika sera zake na katika neno lake na katika upendo wake? Jamani, anakupenda sana, anataka awe nanyi, lakini anangoja,
Amen. Amen.
anangoja. Sababu moja tu, bado kuna ndugu zako, bado kuna wale wengine. Mimi mzigo wangu nikianza kukuambia bado kuna Wasomali hawajui. Bado wana wale watu wa Djibouti hawajui, wa Sudani hawajui bado. Tunaweza tukaendelea tu. Wale wa Mauritania hawajui. Hata na ndugu zetu bado hawajui. Wengine wanaishi katika giza nene, giza kali sana, na hawana uwezo, na ndio sababu anasubiri, anangoja. Lakini hakikisha tuelewe kwamba siku moja atakuja, na ni tumaini letu. Ndio anasubiri, ana uvumilivu, na ana uvumilivu kwa sababu anataka kila mtu aje kwenye toba. Na mwishowe, pointi ya tatu, nguvu yake inatosha. Uwezo wake wa kuokoa hauna kipimo. Unajua wengine wanafikiri, dhambi zangu, Mungu kweli kama ungenijua, kweli unaweza kunisamehe? Na kuambia ndio anaweza. Hakuna kundi la watu, hakuna kabila la watu, japokuwa ni watu kali sana, wale magaidi, wale ambao wanaharibu ulimwengu, wakija kwake Bwana Yesu anaweza kuondoa dhambi zao.
Yes. Amen.
Wanaweza kukaa na kuimba kama nyinyi, kwa sababu Mungu anawapenda na ana nguvu zote za kuondoa dhambi zao. Kila akayeliitia jina lake Bwana Yesu ataokoka, si ndio?
Yes.
Kwa hivyo tunahitaji kuelewa kwamba anasubiri, lakini pia ana nguvu zote. Kwa hivyo tufanyaje? Tunajua kwamba tuna ahadi, anakuja. Tunajua kwamba ana uvumilivu, anavumilia kwa sababu kuna wale ambao hawajamfahamu, na ana nguvu za kufanya kazi yake ya kuondoa dhambi zetu zote.
Sasa tufanyaje sisi? Tuishije? Tukijua haya vitu hivi vitatu, basi sisi tufanyaje? Ha? Wa kwanza, kama tulivyokuwa tumesema, tunahitaji kuishi maisha matakatifu, si ndio? Tunahitaji kuhakikisha kwamba tumeokoka. Sio kumjua Bwana Yesu hapa tu, sio kujua kuimba kidogo, kuomba kidogo, kujua kwamba wewe umeokoka. Yaani kwamba ameondoa dhambi zako hakika. Pili, unahitaji kufanya kazi ya mwinjilisti. Tuko pamoja? Wewe unahitaji kufungua mdomo wako na kuwaambia watu. Bila shaka mahali ambapo hawa vijana wanakwenda shule, Jamani, kuna watu ambao wamepotea. Na mahali ambapo unakwenda kazini, kuna watu wamepotea. Wanahitaji kuelewa kwamba Yesu anawapenda na hii ndio kazi yako. Anarudi Bwana Yesu. Kwa hivyo sisi tuna shughuli yetu, inatubidi tuwe kazini. Tunahitaji kuishi, kuelewa kwamba ni wakati wowote, ni siku yeyote anaweza akarudi. Tunahitaji kuhamasishwa na jambo hilo. Halafu tunahitaji kutekeleza. Yaani wewe unahitaji kuna mpango wako. Kila siku, ni nani leo nitamwambia? Ni nani leo? Ni rafiki gani nitamwambia leo Yesu anampenda? Ni nani? Kwa sababu gani? Kwa sababu anarudi. Siku moja tutanyakuliwa. Na unataka ndugu yako, rafiki yako, watu wote waende mbinguni pamoja nanyi. Mungu ni mwaminifu. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyomdhani, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Naomba tusimame. Sasa mpendwa, nina swali muhimu sana, na ni wewe tu unaweza kujibu, hakuna mwingine, ni wewe tu unajua. Je, umeokoka? Sijakuuliza kama unakwenda kanisani. Sijakuuliza kama wazazi wameokoka. Sijakuuliza kwamba unawafahamu watu ambao wameokoka. Wewe je? Na unajuaje? Unaishi maisha matakatifu? Unaishi chini ya mabawa yake? Halafu swali lingine, kama umeokoka na umejazwa Roho Mtakatifu, basi sisi tuna kazi, si ndio? Tunahitaji kuhakikisha kwamba tunatangaza habari njema kila mahali tunakoenda. Na kazi hiyo sio kazi rahisi, sio mchezo. Shetani atatupinga, lakini ni lazima. Haya maswali haya mawili. Sasa, kwanza, naomba tufunge macho. Je, umeokoka? Na kama umeokoka unajuaje? Kama kuna mtu yeyote hapa ambaye anaweza akasema, Sijui ndugu Beggs, sijui kama nimeokoka kweli, nina mashaka. Basi leo ni siku yako.
Si.
Leo ni siku yako. Mimi nitakuambia ufanye hivi.
Yesu.
Sitakuita hapa mbele sasa hivi. Lakini kama wewe hujaweza kujibu kwa uhakika kwamba umeokoka, na kama huwezi kusema nimeokoka na ni sababu gani, basi ndugu yangu mpendwa, naomba baadaye umfuate mchungaji wako. Mfuate tu, ongea naye, atakushauri vizuri,
Sema na moyo.
atakushauri vizuri, atakuongoza, na wewe pia utaweza kusimama, utakuwa na uhakika wako kwamba umeokoka.
Sema na kweli. Yesu Kristo.
Amina? Tuko pamoja?
Yesu.
Amen.
Iwe
Haya, ya mwisho sasa. Sisi wapendwa tuna kazi.
kweli.
Unajua Bwana Yesu anataka kurudi. Anataka kuwa nani? Anataka kuona wapendwa wake, lakini bado kuna wale ambao hawajaokoka. Kwa hivyo tufanye kazi. Jipe moyo. Fanya kazi mpaka arudi. Amen. Wangapi wataniambia leo wiki hii, yani wiki hii, kuanzia leo wiki hii nitamtafuta mtu mmoja wiki hii kumwambia kwamba Yesu anampenda. Niambie, nionyeshe mkono wako. Hata ninyi vijana, Mungu awabariki. Jamani, Mungu awabariki.
Kweli.
Ni mashujaa wa Bwana hawa vijana. Si ndio?
Ndio.
Mtu mmoja tu mwambie kwamba Yesu anakupenda.
Bwana.
Sio hapa, kule nje. Amen. Hebu tuombe. Mungu, nakushukuru kwa sababu ya watu hawa wako, watu watakatifu, wamesafishwa na damu ya Yesu, wanakupenda.
Kweli Bwana, Mungu wetu.
Oh Baba, uwabariki katika vyote vilivyo vizuri Baba.
Kweli Bwana.
Na kuomba kutana na mahitaji ya watu wako Baba. Wiki hii Baba wapate kuona miujiza hadi miujiza hadi miujiza.
Bwana, kila mtu ambaye anahitaji
Oh Baba, kutana na shida zao Baba.
katika mji wetu.
Kutana na maumivu yao Baba.
Wajue Bwana.
Na kuomba Baba uwabariki, uwatie nguvu.
Wabariki Bwana. Waongoze. Waongoze kweli.
Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu na wewe unaitimiza ahadi yako, tumaini kuu la kanisa.
Yesu.
Siku moja utarudi Bwana Yesu, nasi tunataka kuwa tayari.
Utakapofika Bwana.
Wasaidie kila mtu hapa Baba, watu hao wote wasaidie, kila mtu apate kujua kwamba ameokoka na anajua ni sababu gani.
Amen.
Asante Yesu, na utusaidie Baba.
Asante Bwana.
Tunakuomba Roho Mtakatifu utujazie, utusaidie kuwa mashahidi yako Baba.
Tuongoze Bwana kwa Roho Mtakatifu.
Wiki hii tupate kuwaambia watu kwamba wewe Baba unawapenda, umewafia msalabani na unarudi, na wao pia wanahitaji kuwa tayari.
Yesu Kristo. Asante kuwaonya
Oh, tusaidie Baba.
Iwe hivyo Bwana.
Na tunasema asante Baba.
Asante Yesu.
Oh, tuna vitu vingi ambavyo tumebariki navyo, na sisi tunasema ni asante Baba.
Haleluya. Amen.
Katika jina la Yesu tunaomba na tunashukuru.
Katika jina lako takatifu Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Amen. Mchungaji.
Amen. Asante.
Amen. God is good.
All the time. Mahubiri mazito haya. Haya ni mahubiri mazito. Wametuambia habari nzito sana. Wengi katika dunia ambayo tunaishi huwa wanajikuta aseme wanachoka na kusubiria. Wengi wanaongea aseme tumechoka na huyo Yesu wenu, mbona hakuji? Wengine wanasema ya kwamba mpaka lini? Tuko na miaka 2000 tunamsubiria. Lakini wanakuambia kwamba atakuja tu. Atakuja siku usiyozani, siku usiyojua, atakuja tu. Wametuita, wametuambia kwamba kama umejikuta ya kwamba unafika kiwango cha kusema ya kwamba nimechoka. Watu wengi huwa wanafika kiwango cha kusema tumeshachoka na kwenda makanisani, tumechoka na kuomba, tunachoka, tunachoka pasta. Kama uko hapa, ili neno limeshuka leo liko na shabaha yake. Hili neno ni neno nzuri, neno nzito sana. Ukikaa chini umeditate, ufikirie juu ya hili neno. Ni neno nzito sana, neno nzito sana kwa Wakristo. Wakristo wengi wamejisahau. Hawajui tena ya kwamba Yesu atakuja tu siku usiyozani, siku usiyozani. Kufunga na kufumbua, utauliza ndugu yako, mama yuko wapi? Kufumba na kufumbua, utauliza mtoto yangu yuko wapi? Bado muda ukingali, bado tungali tunapata wachungaji wanatuambia hii habari. Kama uko hapa, mchungaji amewaambia, amewaita, na mimi narudilia tena, kama uko hapa, njoo, bado akingali hapa, neema ikingali hapa, akuombee. Sitakubali aende bila kuombea mtu. Kama bado ukingali hapa na unajua ya kwamba umefika kiwango cha kusema nimechoka. Ametupa mfano mzuri ya kwamba alimsubiria baba yake kwenye shule, watu wote wakaenda, akasubiria baba yake, baba hakuji, akajikuta amechoka, lakini akasema ninajua tu baba atafika. Na wakati aliposikia akasema baba amekuja. Na wewe ninakukumbusha leo, nakwambia kijana mwenzangu, baba mwenzangu, mama mwenzangu mwenye uko hapa, kama umefika kiwango cha kusema ya kwamba anakawia, nimechoka, njoo tuombe pamoja ili tena wakupe ile nguvu ya kusubiria huyu Yesu. Ninawaita tena, kama uko hapa, kijana mwenzangu, baba mwenzangu, mama mwenzangu, kama uko hapa umefika kwamba nimechoka pasta, njoo wakuombee Mungu, bado akingali hajaenda, bado yuko na sie hapa, tukingana muda yuko na sie hapa, hajaenda. Akienda leo hamtamuona, ni neema, ni neema kumuona, ni neema, ni neema kumuona mtumishi hapa. Ni mtu mkubwa sana, tukiwaambia habari zake hautakubali. Hautakubali ya kwamba hivi iko hapa leo. Tukikwambia ni nani hautakubali. Lakini amefika juu, amewapenda sana, ametupenda sote sana. Ili neno likaanguka juu yetu. Kama ukingali hapa kijana, kama uko hapa, njoo, njoo tuombe pamoja. Na ukaribisha, njoo. Njoo. Watumishi bado wako hapa, njoo. Njoo wakupe nguvu, msubiri Yesu, njoo.
Mungu akubariki baba, Mungu akubariki. Wa kwanza nafika, njoo. Bado kama ukingali hapa, njoo. Njoo ndugu, ninakusii kama uko hapa, njoo. Ili neno mpaka mimi naliogopa. Naogopa neno kama hili, naliogopa mimi huyu naogopa. Nisije nikajikuta na upasta wangu nabakia. Nisije nikajikute mke wangu ameenda nimebaki hapa chini ya juu. Itanifalia nini nipate dunia nzima alafu nikose mbingu? Itanifalia nini nipate pesa za Marekani mbingu nikose? Itanifalia nini nimpoteze Yesu ndani yangu juu ya mambo ya dunia? Itakufalia nini ndugu? Bado mtumishi yuko hapa. Bado akingali hapa. Tusimwache asiende na kama atutilie mikono. Tusikubali hii neema kwa hii topic ametoa, tusikubali. Njoo kwa Yesu. Bado sehemu iko mingi. Njoo kwa Yesu. Nawapatia muda, njoo. Neno nzuri limetoka hili. Neno nzuri ndugu, njoo. Nawaita. Nawaita. Tushasema tunachoka. Hata mimi pastor wakati mmoja nasema nachoka. Nachoka, nasubiria nachoka. Oh. Nisije nikashituke mtoto ameenda, mimi nimebaki hapa chini ya jua. Itakuwa kufumba na kufumbua macho. Hatujui kama ni amesema neno moja, hatujui kama inawezekana ni leo. Hatujui. Kama ni usiku wa leo hatujui. Kama ni kesho hatujui. Hatujui. Lakini nakusihi wewe mwenye uko hapa, ndugu, njoo. Njoo kijana mwenzangu, njoo. Njoo, nakukaribisha. Nakukaribisha. Kama ni hawa ndio Mungu amependa, tusogee hapa, tusogee hapa, tusogee hapa. Kama ni hawa ndio Mungu amependa leo, kama ni hawa bado, kama kingali, njoo. Yes, njoo mama, njoo. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu kama mko hapa, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Bado akingali hapa, tumpatie nafasi tena ili aombe hawa watu. Njoo tusikubali asiende hivi. Hili neno ni maneno yenye haikuwa tena inahubiriwa. Hii habari za siku za mwisho watu hawazihubiri tena. Watu hawatuambii tena hizi habari. Tuko nazo hamu tusisikie kwa hamu. Hatusisikii tena. Huwa tunasikia mibaraka tu. Lakini habari kama vile hizi hatuzisikii. Wapi utazipata tena habari kama vile hizi? Wapi tutazisikia? Wapi tutazisikia? Wapi habari kama vile hizi tutazisikia wapi tena? Ziko nguvu kusikia. Watu hawasikii tena. Ukiangalia kwenye ma TV, you be blessed. You will buy a car. You will buy what? You will buy aeroplane. Yo. They just only last to tell you you're going to buy a gas station. Because now if you buy a car, you're going to buy a gas station as well. That is the left of what. They're going to tell you you're going to buy a gas station as well. Because if we buy a car, we buy aeroplane, you're going to buy airport as well. Lakini hizi habari hizi hazisikiliki. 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 Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Baba, tunakuacha tena ufanye kazi juu ya watu hawa. Basi tunakuacha Baba, fanya kazi.
Yesu Kristo.
Amen.
Yesu Kristo.
Naomba njooni hapa tusimame karibu.
Yesu Kristo.
Haleluya.
Yesu Kristo.
Haleluya.
Yesu Kristo.
Nitaomba unifuate. Baba Mungu, mimi ni mtoto wako. Nimeumbwa na wewe Baba.
Yesu Kristo.
Nami nakushukuru kwa sababu ulinifia msalabani. Wewe ulikufa kwa sababu ya dhambi zangu. Nami leo nakuomba nisamehe. Mimi nataka kuishi katika upendo wako, katika nguvu zako. Ondoa dhambi zangu zote. Mimi nakupenda Yesu. Nataka kuishi kwako Yesu.
Nataka kutenda mema. Nataka kuishi maisha mazuri. Naomba unisaidie. Nisichoke. Nikusubiri tu kwa hamu. Asante Yesu kwa sababu umenisamehe. Asante leo kwa sababu niko tayari. Nami nitatembea katika njia za haki.
Yesu Kristo.
Nitatembea na wewe Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu nakuomba uwabariki watu hawa.
Nitabariki Bwana.
Kila mmoja Baba, simama nao Baba.
Yesu
Wakiamka asubuhi, wakilala usiku, uwe nao Baba.
kila mtu awe
Oh Baba, wewe ni kimbilio.
wamekimbilia wewe.
Wewe ni mahali pa salama Baba. Oh Baba, uwazungukie pande zote Baba, uwe nao, uwasaidie Baba.
Yesu mwenye upendo.
Ibilisi amewalenga, anawataka, lakini wewe simama kati. Kwa upendo wako Baba, uwafunike wapate kukujua na kufahamu kama Mwokozi wao. Tunakushukuru katika jina lako Yesu.
Asante Yesu.
Amen. Amen. Mungu awabariki.
Amen. Haleluya. Barikiwe.
Amen. God is good all the time. Yeah, Mungu ni wa mzuri sana. Mungu ni wa mzuri. Baba, tunashukuru. Tunashukuru kwa neno na tumelipokea.
Amen.
Baba, tulipokea. Karibu tena siku nyingine, usichoke. Ukija tena hapa tena Marekani, karibu kututembelea. Sehemu iko, tutakuachia muda wa yani sehemu ukija tu unakuja unamwambia Jerry, I'm here, I'm here, I'm here, I'm here. Yes.
Yeah, you know, I missed many, many times we had to wait.
Wow, yeah. Okay, hii ndio ilikuwa muda ya akuya hapa kuna saa. Yani atakuja tena mara nyingi, akuje tu, aje tu. Tunamkaribisha sana kabisa na tunampenda sana. Na tunapenda mama naye pia, mama tunakupenda sana.
Asante Baba.
Karibu sana, karibu tena sana kwa sisi.
Jambo Bwana.
Ya.
Miaka 40.
Hii hapa tuko na hivi tunafanya, tunatafuta karibia mwaka hapa. Kwa hii nani, hii Swahili Service, tuko Assemblies of God, Central Assemblies, but Swahili Service. Yes. Tuko hapa karibuni mwaka hivi, tunafanya kazi hapa, tunafanya kazi hapa na Jerry, tunafanya na watumishi wengine wako hapa. Mungu anatusaidia siku kama vile siku. Amen. Amen. Yeah. Tunafika muda wa sadaka yetu. Kabla hatujaenda kwa matangazo, tutatoa sadaka zetu. We are going to give offering. Time for the offering. If you the ushers for the offering, watakuwa wanapita wa protocol watapita na masada, watapita na kitunga cha sadaka, mtakiona kisi kitakavyopita kitunga sadaka, watapita pita kitunga sadaka. Kama kwaya iko na kanyimbo kadogo kadogo, anatupatia kanyimbo hapo hapo chini kwaya. Kama you are ready, mtupatie kanyimbo. Wakati wako wanapita na sadaka, kwaya karibu, mtupatie kanyimbo tu hapo hapo chini.
Yesu Kristo.
Toa vyote, toa vyote, toa vyote. Alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo. Iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo alinitafuta.
Alinitafuta Kalvari, akanitua na Nitafuta Kalvari, akanitua na mizigo. Hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, hiyo. Alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo. Hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, hiyo. Amena. Yeah. Tunatoa matangazo yetu ya kwamba huwa kila siku watoto wetu wadogo wanabaki sehemu ya watoto. Amen. Ya, na tangazo la pili, kila siku ya posho tusisahau kukuya kumaombi. We have a prayer every Saturday 1 2 o'clock to 3. 1 hour with Jesus. Only 1 hour. Hapana 2 hours. 1 hour. Yesu akaambia wanafunzi aseme mumeshindwa kukesha nami hata saa moja. Ni ile ile saa moja na sisi tunakamata ile ile saa moja tu. Amen. Amen. Yeah. Na tusisahau tuko na wedding yetu, tuko nakuja, tariki imeshatoka ya wedding. Wedding tariki imeshatoka. Tutawatangazia tariki hapa hapa karibu tu ya wedding, tariki imeshatoka. Karibu tu mtapata tariki ya wedding yetu. Itakuwa wedding nzuri sana ndani ya kanisa. Ndio maana mujitayarishe tu support hii marriage. Tuisupport kwa maombi, tuisupport na kipesa pia. Amen. Wiki kesho ni tutaikana na watumishi tuongee ili tutafanyaje juu ya kusapoti hii marriage kipesa. Amen. Ya. Nyinyi ndio watoto wa kanisa na nyinyi ndio wasapota wa kanisa. Hatuna wengine wa kusapoti wedding, ni nyinyi ndio mtafanya hii wedding na muisapoti kwa nguvu zenu zote. Amen. Ya. Na mafundisho inaendelea, tunafundisha watu juu ya kutayarisha watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Tunawafundisha juu ya kufundisha watu kuwa wanafunzi wa Yesu ili wafikie wakati wa kubatizwa. Tuko nafundisha watu kila siku kwa ile table, ukiona meza iko hapa meza, tunafanya ile kazi, tunafundisha watu ukua jinsi utakuwa mwanafunzi wa Yesu ili ufikie ubatizo wako. Amen. Na ingine wa juu ya kwaya, tunakaribisha mtu yoyote, karibia kwaya, karibia kwaya, join kwaya. Kama unajua kuimba, unajua manyimbo, unajua kuimbisha, tunakukaribisha sana. Karibu mkwaya ili uinue kwaya. Karibu sana, usichoke. Karibu fundisha kwaya. Kama una manyimbo za kufundisha, kama una sauti nzuri, leta hii sauti yako hapa. Tunahitaji karama zote. Kama una karama yoyote yenye uko nayo inajificha, njoo mwambie mchungaji ili karama tuinoe tena. Amena. Ya. Na tusisahau kupanga, tusisahau kusaidia waimbaji juu ya kupanga meza zetu. Tutasimama ili tufunge ibada. Tutasimama ili tufunge ibada. Tutasimama tufunge ibada. Tutaomba, tutamwacha tena mwenyewe ametufundisha leo ndio atafunga ibada yetu. Pastor wetu leo iko leo, lazima tumuenjoy. Amekuja, ametoka mbali, lazima tumuenjoy leo. Amen. Lakini kabla sijampatia microphone yako afunge ibada, Jerry ataombea sadaka kabla hajafunga ibada. Bishop Jerry ataombea sadaka yetu, kisha tunampatia mchungaji atafunga ibada. Karibu baba, karibu.
Asante.
Lakini mimi sio bishop, ni mtumishi wa Mungu tu. Asante, tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kupata nafasi kuabudu leo, na kweli tumeabudu katika roho na kweli, na kweli kwa sababu tumesikiliza neno lako na umetuongoza, kwa sababu wewe ni kiongozi mkuu. Kwa hiyo Bwana, tunakutoa sadaka na fungu la kumi. Tunahitaji kujifunza hata kulipa fungu la kumi kwa sababu tunakupenda, tunakufuata na tunaamini ya kwamba utalijenga kanisa lako. Ni ahadi yako. Kwa hiyo Bwana, mbariki kila mtu, lakini hasa wale ambao wamejitoa au wametoa leo kwa sababu ni sadaka mkuu. Kwa hiyo leo tutawakabidhi wote mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Asante mchungaji. Tuombe. Baba, utuangalie. Sisi tunaondoka hapa, tunakwenda kuishi ulimwenguni. Tunakuhitaji. Wiki hii Baba, tutakutana na watu wengi, tutafanya vitu vingi, lakini tunakuhitaji. Utubariki Baba, utubariki na nguvu za Roho Mtakatifu. Kila mtu apate nguvu za kutosha wiki hii kuishi mbele zako ndani ya upendo wako Baba. Baba, utubariki kwa vyote vilivyo zuri. Utukinge na adui Baba. Tunataka kutembea katika njia za haki. Wiki hii Baba, tunaikabidhi mikononi mwako, na sisi ni watoto wako. Tunaomba haya yote katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amani na usalama viambatane nasi. Amen. Karibu tena, karibu tena.
We've only been in this chapel. We outgrew the annex. We started pastoring this not a year.